Tunaambiwa Rais Jakaya Kikwete leo amemkabidhi mkuu wa taasisi ya Aghakhan duniani hati ya idhini inayokipa uhuru chuo kikuu cha Aghakhan kufanya shughuli za kielimu hapa nchini. Fredi Mwanjala ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU ikizungumzia juu ya tukio hilo imesema kitendo cha Rais Jakaya Kikwete kukabidhi hati idhini hiyo kitatoa uhuru na fursa kwa chuo kikuu hicho kutoa na kufundisha programu za sayansi, teknolojia na utabibu katika ngazi mbalimbali zikiwemo za shahada ya kimataifa ya umahiri na uzamivu. Mkurugenzi mkuu wa TCU Profesa Yunus Mgaya, ambaye kimsingi ndiyo wasimamizi wa sheria ya vyuo vikuu ikiwemo ithibati, ubora wa rasilimali watu na programu, amesema tukio hilo ni la kihistoria nchini katika muktadha wa elimu ya juu na kwamba wanafunzi wanaosomea shahada umahiri katika elimu ambao awali walikuwa wanakwenda kusomea nje ya nchi sasa watanufaika na hatua hiyo.
The Aghakhan University, that the university will contribute to Tanzania's endeavors to close the human resource gap, particularly in the areas of sciences, natural sciences, mathematics and computers.
Invest in people. When we looked at the areas of education that we could become involved in, we found in Asia and Africa that there had been significant underinvestment in people, in education and in healthcare.
Kwa mujibu wa TCU, hatua hiyo itapunguza kwa kiasi kikubwa pengo la mahitaji ya wataalamu katika shahada za umahiri na uzamivu kwa kuzalisha wataalamu hao.
Ni chuo cha kimataifa, kwa hivyo kinapokea wanafunzi kutoka popote pale ambako watapenda kuja kusoma hapa. Wataendelea kuimarisha miundombinu yao Dar es Salaam kwa kujenga, na kama mnavyofahamu kule maeneo ya Ubungo karibu na TCRA wana kiwanja pale na watakijenga.
We in the Ministry of Education and Vocational Training would like to advise the AKU management to expedite the process of developing the plots of land in Dar es Salaam as well as in Arusha, so that the objectives for which these two plots were given are realized.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.